Bana, mambo vipi Chapesa Media, nimekusogezea update na video inaonyesha nikiwa kwenye page ya CAF Pot 1. Kama nilivyowaambiaga awali, kulikuwa na makosa kidogo ningependa kuyarekebisha, na ndio maana nikaamua niingie kwenye CAF website yao yenyewe ikionyesha Pot 1 ambayo ni group la kwanza. Hilo group la kwanza liko na Al Ahly FC wa Egypt na Mamelodi Sundowns wa kutoka pale South Africa pale Masandawana, alafu kuna Esperance ya Tunisia, alafu kuna RS Berkane. Kwa hiyo hapa chini pia wakaitolea ufafanuzi hapa. The first ball draw will go direct to group A na A ya 1. Kwa hiyo A alafu kuna A ya 1 ambao watakutana. The second ball draw will go direct to group B na group B wa kwanza. Alafu ya tatu atakuwa ni group C ambaye anakutana na C wa kwanza. Alafu ya nne which inakutana na D na D wa kwanza wa timu nyingine. Kwa hiyo D wa kwanza wa timu nyingine hapa tunamaanisha D wa kwanza atakuwa ni kama huyu hapa JC wa Angola. Kabla ya Angola itakutana na grupu D wa pot 1, ambaye group D wa pot 1 atakuwa ni RS Berkane. Ni kama kakutana na timu nyepesi sana. So hapa jinsi nani anakutana na nani, unaona haya walioweka kwenye mabano, unaangalia hapa anakutana na timu gani nyingine ndio watapambana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pot 1. Ukitaka maelezo zaidi unaweza ukatembelea kwenye peji za CAF Confederation, nani CAF Champions League, ukaangalie draw yao. Twende pot ya pili ikionyesha Simba Sport ni kama wa kwanza alowekwa hapa. Simba Sport ndani ya group lake kuna Simba Sport Simba Sport ya Tanzania, alafu kuna Pyramid ya Egypt, alafu kuna Al Hilal wa Sudan, alafu kuna Young Africa wa Tanzania. Kwa hiyo pot ya pili imewekwa timu mbili za Tanzania ambayo ni Simba Sport Club na Pyramid na Egypt wakiwa kwenye kundi moja la pot 2 ambayo ni kundi la pili, tunaweza tukalisema B. Alafu tunaenda kundi la tatu. Kundi la tatu ambalo litakuwa ni Atletico Petroleum wa Angola na Asfari, hawa ni wa Morocco, hawa ni wa Morocco. Asfar hawa ni wa Morocco, alafu kuna MC Alger, alafu kuna Rivers United wa Nigeria. Hiyo ni poti ya tatu. Maelezo ni haya hapa yaliyoko chini, ambao wanakuambia the first ball draw will go direct to group A. Sasa ukiangalia hapo utajua nani anakutana na nani. Tuende kwenye poti 4 ambayo ni poti ya mwisho. Unakuta JS Kabylie wa Algeria, alafu yuko wa Algeria, yuko Stade Malien wa Mali, alafu kuna Eloi Lupopo, hawa ni wa DRC Congo, na Power Dynamos wa Zambia. Kwa hiyo hii ni grupu ya mwisho. Ukiangalia chini pia jinsi ilivyochorwa hapa inaweza ikakupa tathmini nani anakutana na nani, na hiyo ndio CAF Champions draw yao walioipanga hii tarehe 3, na hapa niliyoko ni kwenye website yao. Taarifa nilotoa zamani ilikuwa na makosa kidogo, lakini nimeamua kurekodi hii ili nisahihishe yale niliyowaambia. Haina utofauti sana, ni baadhi ya timu mbili tatu zilijichanganya, lakini iko sawa. Na hapa ni website ya CAF yenyewe. Kwa hiyo popote pale ulipo, nikutakie kila laheri na siku njema. Endelea kusubscribe kwenye Chapesa Media. Asanteni wote.